Ya pambano la klabu bingwa Afrika kati ya Yanga Afrika ya Tanzania na Al Hilal ya Sudan inazidi kushika kasi, ambapo tension imeongezeka ikizingatia ubora wa timu zote mbili, ambapo kwa sasa Jumapili hii Al Hilal atakuwa huko DRC wakicheza na TP Mazembe, mchezo wa kujipima nguvu kuweza kutafuta uwiano wa kikosi kuzingatia kikosi chao kipya ili waweze kuvaa na mabingwa wa Tanzania ambao ni Yanga. Habari inaweza ikawa mbaya kwa mashabiki wa Al Hilal, pia ikawa njema kwa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa ya Tanzania, ambapo baada ya mechi ya Al Hilal ya Sudan na St George, St George waliweza kutuma malalamiko yao CAF kulingana na vitendo visivyo vya ungwana ambavyo walifanyiwa, ambapo kamati ya nidhamu ya CAF imeweza kutoa faini Al Hilal kwa sababu ya yafuatayo walipocheza na St George katika mechi ya mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa kuwa nyumbani Sudan, ambapo CAF ilitaarifu klabu hiyo kuhusiana na mashabiki kupanda kwenye kuta za uwanja, kupanda juu ya viti, mashabiki kutumia miale, mashabiki kuvamia uwanja. Hilali wanaweza wakacheza mchezo wake wa marudiano bila mashabiki nchini Sudani, au vile vile wanaweza wakachezea nchini Tanzania michezo yote miwili. Hiyo ni iwapo uamuzi utachukuliwa kwa wakati. Hii mashabiki wa Yanga wanasubiria kwa hamu ya adhabu hiyo iweze kutangazwa ili wanufaike, ambapo Ibenge anakuwa na tension anapocheza na timu za Tanzania. Ameshakutana na Simba ambao matokeo yake yakawa mazuri sana. Ni hayo tu kwa leo, zidi kutufuatilia kwa taarifa zaidi za burudani.